Kidogo tunataka kufanya zaidi, ndio nasema hiyo itachangia kidogo, lakini tunatafuta mahindi ya bei nafuu na tushaipata mahali. Nataka kusema saa hii tunazungumza na nchi ambazo siko hapa, tumezungumza na Uganda, tumezungumza na Zambia. Saa hii kuna utaratibu tunafanya na Zambia kuona mahindi inaweza fika hapa na millers wale wanahitaji hiyo mahindi. Nataka kusema sana kabla hatukumalisha hiyo maneno. Hiyo sasa ndio itapungua zaidi. Ile ya levy ni kidogo tu, afueni kidogo, lakini ya mahindi italeta bei chini zaidi. Wananchi wale wanatumia mahindi kama chakula waweze kupata kwa bei. Ni vizuri Wakenya wasio wanakula chakula moja tu, na bado wanalima vingi. Wanalima hapa, ukipitia kwa show hii nimepitia, nakuta variety nyingi cha chakula, na kwa miili yetu kupata nguvu inabidi tuwe tunatumia variety nyingi, isiwe tu ni mahindi.
Ndio.
Na sisemi mahindi ni mbaya, nasema kwa wakati wa shinda kama huu,
Wizara yako itaimarisha vipi wakulima wa nchini? Mhm.
ukiwa unatumia moja tu, hiyo ikiwa na shinda unapata shinda, kwa sababu hujakula mawele, hujakula mgoo na imejaa, hujakula viazi, hujakula potatoes, na sisi ndio tunalima. Kuna wale wanatumia, lakini ni kutotumia kwa wingi. Tunasema pia to embrace those other varieties of food so that we can be strong and healthy people.
Haya.
Tusikae tu kwa mahindi. Mahindi ililetwa tu na mzungu. Wale watu hawajui ilikuja 1911 hapa Kenya. Sasa tukasahau zetu zile tumekuwa nazo kutoka zamani. Na nikisema hiyo sisemi hatutatui, tunatatua hiyo shida. Na tutahakikisha tumeitatua.